Sababu ya kwako nataka uishike. Weka hapa mezani.
Sinaiweka tu ndugu yangu.
Haya.
Ilikuwa naiangalia, je, iko vizuri, imeshawashwa?
Tufungulie kaka. Bismillah.
Mambo yako haya.
Bado ndugu zangu waandishi wa habari, mtafutie kii kwanza Mzize pa kuingilia. Tupo kwenye jambo letu leo. Kwa tunawashukuru sana kwa mwitikio wenu, mmekuja wengi. Ni jambo ambalo limetupa faraja na limempa faraja Mzize na mwenzake hapa. Wametuita ndugu zetu leo, wana jambo muhimu, wamekuja kutueleza, na sisi ni kama kiunganishi cha Mzize na ndugu zake hapa na jamii kubwa ya Watanzania ambayo imekuwa ikiwafuatilia watu hawa kwenye shughuli za kimpira. Mzize huyu hana biashara nyingine yoyote ukiondoa mpira. Ile ni ziada tu, lakini football ndo kazi yake ya msingi ambayo imemtambulisha kwa Watanzania. Kwa hiyo ametuita hapa, naomba tukae kwa utulivu, tumsikilize, tujue ana ujumbe gani kwenda kwa Watanzania. Kama akapata timu Warabuni, maana naye haeleweki, tujue hapa hapa tumalizane naye. Bwana Mzize, karibu.
Shukrani sana ndugu yangu. Kwema jamani. Kwanza nashukuru ujio wenu, kiukweli umenipa faraja kwenye jambo letu hili. Na kikubwa kilichotuleta hapa, mimi narudi Iringa jamani. Narudi Iringa ndugu zangu, na nawaomba ndugu zangu wa Iringa waweze kunipokea. Ndugu yao naenda kuwafanyia kitu ambacho tumekipanga na nitaenda kukielezea. Mimi narudi Iringa kwa tumeandaa tamasha la matamasha yetu ya ligi ikiisha, twende kidogo tukafurahi na wana Iringa, na wana Iringa wenyewe wanajua ni namna gani mimi nilikuwa pale na mpaka hapa nilipofika. Kwa hiyo ni ile kusema nashukuru na asante kwa wana Iringa, na nawapelekea tamasha hili waweze kulipokea na wajue tamasha hili ni la kwao. Kwa hiyo tumewaandalia kitu kizuri, nikiwa mimi, nikiwa na ndugu yangu Oscar, nikiwa na ticha wangu hapa Chitalula, tumewaandalia kitu kizuri sana sana. Kwa hiyo ile narudi Iringa, nia na dhumuni ni kupeleka wanasema mambo mbalimbali yatafanyika pia kwenye hilo tamasha. Hususa pia tumeliandaa tamasha letu, tumeita washike mkono, hususan ni watu ambao wana mahitaji, na tutatembelea sehemu mbalimbali, hususan hospitali, tutaenda kwenye elimu pia, tutaenda pia kwenye wanangu wa bodaboda pia sijawasahau. Tutaenda tutawafanyia vitu mbalimbali, naamini watafurahi na wataona kijana wao sijawasahau na ninawakumbuka. Nawashukuru sana kwa sababu Iringa ni mkoa ambao umenipokea vizuri sana sana sana. Yaani najivunia, ndio maana sometime mtu anaweza kuuliza hivi Mzize ni mtu wa Iringa au Mzize ni mtu wa wapi? Kiukweli nahitaji sana Iringa kwa sababu tofauti tofauti. Iringa ni sehemu ambayo nimeenda wamenipokea vizuri na wananiona ni kama kijana wao. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana sana sana, na hili linakuja kwenu ni kwa sababu yenu pia. Ni ule moyo ambao mmenionyesha mpaka leo hii Mzize nimeweza kufika hapa. Kwa hiyo naona na mimi moyo wangu unanisuta, nisiporudisha kwa jamii ya Iringa itakuwa ni kitu ambacho si kizuri. Kwa hiyo nawaomba sana wana Iringa waweze kutupokea na wajue hili tamasha ni la kwao jamani. Watu wote wa Iringa, yani upo Iringa vijijini, upo Iringa mjini, jua hili tamasha ni la kwetu, na tamasha letu tutalifanyia uwanja wetu wa Samora, uwanja mkubwa kabisa. Tunatakiwa tuitike jamani katika uwanja ule, muweze kujaza uwanja ule, tamasha liwe zuri, tuweze kufurahi na wana Iringa, na mwishowe jambo liende vizuri na tufanikishe kile kitu ambacho tumekipanga. Tunawashukuru hata nyinyi waandishi wa habari mnatuonesha moyo mzuri, moyo ambao ni wa kipekee sana. Kwa hiyo tunawashukuru. Pia nichukue fursa hii sasa kumkaribisha ndugu yangu wa Iringa hapa na yeye aweze kuongea mambo mawili matatu. Ndugu yangu karibu sana.
Sawa, Mzize kabla hajazungumza.
Ndugu zangu, tamasha letu la Iringa linafanyika mwezi wa 7 tarehe 12, ambalo litahusisha hususan, mimi ni mwanamichezo, huo mziki ni kuchagiza tu, si unajua, lakini hususan ni football. Kwa hiyo tutakuwa na mechi kati ya Mzize na ndugu yangu Oscar, kwa sababu tamasha hili linahusisha wanamichezo. Kwa hiyo mimi nitakuwa na timu yangu na ndugu yangu Oscar atakuwa na timu yake. Kwa hiyo mimi jamani, ni mastaa mbalimbali. Iringa hatujaona mastaa kwa muda mrefu.
Sahihi.
Kwa hiyo mastaa mbalimbali wanakuja jamani. Wote mnaowajua wa ligi kuu, hususan wale tunaowajua wale wanakiwasha kweli kweli, Iringa watakuwepo na watakuwepo wengi sana. Kwa hiyo mechi hiyo ni kati ya Mzize na ndugu yangu Oscar, na ni mastaa wengi wote mnaowajua watakuwepo katika hilo tamasha, na tutawaposti na tayari tushaandaa peji ambayo itahusika na swala hili. Muweze kuifollow pia, muweze kufuatilia vitu mbalimbali, mtaona ni nani anakuja, ni nani atakuwepo, nani na hata ndugu yangu Ali pia yeye ameniambia ataenda, maana midfielder huyo ana vitobo vyake akikupiga.
Na shughuli zangu Iringa sijai kufika. Shughuli zangu.
Ya, kwa hiyo ndugu zangu ndio kama hivyo, tamasha hilo ndio liko hivyo, ni kati ya Mzize, timu Mzize na timu Oscar. Kwa hiyo mimi nitatoka na ndugu zangu kutoka Dar es Salaam, sehemu mbalimbali, nitachukua mastaa wenzangu twende tukacheze na ndugu yangu Oscar. Kwa hiyo na yeye atatambulisha kikosi chake ni wapi atakipata, yeye anajua, siwezi kunini kwa sababu hiyo ni pambano tayari, unajua mpira ni vita bwana. Kwa hiyo ndugu yangu we jipange sana kwa sababu utakuja kukuvuruga bwana.
Ndio Tulia watoto wengine huko.
Sawa, basi tupishane kidogo hapo, Oscar aje hapo.
Okay.
Asalamu alaikum. Kwanza niwashukuru sana waandishi wa habari kwa kufika hapa. Kwa watu wa Iringa wote wananifahamu kama Oscar Evaristo. Kwa wasionifahamu jina langu ndio Oscar Evaristo, ni mchezaji pia, lakini nimetokea Iringa. Na tuko hapa kwa ajili ya kutambulisha hili jambo letu ambalo linaenda kwa jina la Washike Mkono. Watu wetu wa Iringa, hii ni kwa ajili yenu. Tumekulia hapo kimichezo, lakini mwisho wa siku tumeona hapo kuna uhitaji wa kurudisha chochote kile ambacho Mwenyezi Mungu anatujalia kuwa nacho. Kwa hiyo malengo ni kuwashika mkono wenye uhitaji, lakini pia kufanya wale vijana wote wa Iringa na mashabiki wote wa Iringa ambao hawajaona wachezaji wengi kwa muda mrefu, kwa sababu ni muda mrefu sana tangu kuwepo kwa timu mfano ya ligi kuu. Kwa hiyo tunaamini watu wana kiu sana ya kupata burudani kutoka kwa wachezaji mbalimbali. Mimi binafsi timu yangu nitakuwa na wachezaji wengi ambao watakuwa ni wazaliwa pale Iringa. Ndugu yetu hapa anatutishia kwamba sijui atawaleta wachezaji sijui mastaa sijui na nini, lakini tunaenda kuonyesha kwamba timu yangu itasheheni, kwa sababu Iringa kuna vipaji vingi. Timu yangu itasheheni vijana wengi wa Iringa, wapo wanaocheza daraja la kwanza, wanaocheza ligi kuu pia watakuwepo, lakini na baadhi ambao wako pale Iringa lakini wana uwezo mkubwa. Kwa hiyo tunahitaji kuwafanya wao kupitia hili tamasha waweze kuona kwamba kumbe kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo lengo ndio hilo, kuwashika mkono wenye uhitaji, lakini pia kuleta burudani. Na hii mechi yetu ndo itafanyika hapo Samora tarehe 12 mwezi wa 7 itakuwa. Tunawakaribisha wote maeneo yote mje mshuhudie huu mchezo. Baada ya kuwashika mkono wenzetu, mje mshuhudie hii burudani tunavyoenda kumchakaza ndugu yangu hapa pamoja na wachezaji wako wote.
Utaweza baba? Sawa.
Yeah, vijana wangu wa Iringa na mimi wanajiweza na tunaenda kuonyesha uwezo mkubwa na lengo ndio hilo. Kwa hiyo pia kwa masponsa wale wote tunaomba pia kutushika mkono, kwa maana ndio mwanzo wa hili jambo letu. Tunaamini tunawahitaji watu ambao kama kuna mtu yote anaweza kutushika mkono, makampuni yoyote, na tunawakaribisha sana. Milango iko wazi kwa sababu ndio hatua yetu ya mwanzo. Kwa hiyo tunaamini huu mwanzo tunahitaji kushikwa na sisi pia na sisi tukawashike mkono wengine ambao wana uhitaji wa hili jambo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana jamani, njooni muone burudani, njooni mshuhudie vipaji kutoka Iringa, huku tukitimiza lengo letu la kuwashika mkono wale wenye uhitaji wote. Asante.
Waandishi mgani? Huu chapa ya mbele huyu. Miraji, chapa ya mbele anacheza ligi kuu ya Misri huyu. Ndio bwana?
Daraja ya kwanza.
Ya kwanza Misri huyu. Sio wewe Oscar tumemwona pale, sio mvunja kuni Misri, Egypt. Bwana umekanyaga. Huyu bwana mimi namjua toka yuko Mlandege.
Yeah, Mlandege.
Mlandege nilimuonaga Mlandege kipindi hicho, Mlandege wanakula Simba kipindi kile. Nilimuonaga huyu. Fundi kweli kweli wa mpira huyu. Tumepoteana ndio leo ananiambia bwana niko zangu Misri. Mtu hatari sana huyu. Kwa hiyo wana Iringa naamini wanapata nafasi ya kwenda kushuhudia kipaji ambacho hata Watanzania hapa hatukioni kwa muda mrefu.
Sahi, sahi.
Kutoka mcheza ligi hapa umekwenda mbele na unawakilisha vizuri Tanzania. Naamini wana Iringa sasa wanakwenda kushuhudia boli kweli kweli. Unaye kijana hapa, mchezaji anayelipwa ghali zaidi Tanzania, mchezaji tajiri, GSM wa wachezaji, alafu kuna Oscar hapa fundi wa mpira. Huyu atakuzidi hela sio kipaji kaka.
Sahi.
Utakamkimbize.
Nimecheza naye Iringa United.
Iringa United alikuwa beki nasikia enzi hizo.
Yeah, go.
Alikuwa namba 6 huko.
Ah, basi.
Nashangaa inakuwaje anawatisha watu huku namba 6 sasa hizi striker eti alikuwa namba 6.
Tumpe nafasi. Alikuwa namba 6? Ah, hiyo timu. Ulikuwa unapiga pasi gani kaka?
Baba mimi ni noma.
Au ndio unakuja kama Damaro ndio kama Kagoma hivi?
Mimi ukiniweka katikati hapo. Kwanza Iringa wenyewe ukiwatajia Zonzi. Wewe ukifika Iringa wauliza Zonzi ni nani?
Hawamjui kwa Mzize.
Watakutajia Zonzi ni nani. Mimi ni hatari baba pale Iringa kwanza ukiingia.
Bwana, sisi tunaomba tarehe 12 mwezi wa 7 na waandishi mwewe kwenye ushuhuda. Siku hiyo usicheze striker. Ucheze namba yako ambayo Wanairinga wanaijua ili Watanzania waone yaliyomo yamo, sio Zonzi kwa sababu kuja na jezi mazoezini imeandikwa Zonzi ndio watu wakaita Zonzi. Zonzi kweli kwenye uwanja? Maana Ibongo tuna kina Gaucho wengi ambao walinunua jezi. Ni Gaucho kumbe jezi. Wewe Zonzi kweli namba 6 tarehe 12 hatutaki ucheze striker. Nataka ucheze shimoni pale tuone mali imo. Si ndio bwana?
Sana.
Tumpe nafasi teacher sasa azungumze. Huyu mwalimu ndio kamfundisha Mzize enzi hizo. Asubuhi mpaka saa 8 bodaboda, saa 10 boli. Asubuhi saa 8 bodaboda akula vichwa, saa 10 boli. Anakutana na teacher hapo. Teacher anachukua vijana wake sasa arudi Iringa. Yeye na Iringa wana bahati jamani. Vijana wanarudi nyumbani sasa, tuje tuonyeshe ambacho tuliwatuma. Wamefanikiwa sawa, narudi kutoa burudani. Mwalimu, karibu.
Asante.
Wa alaykum salaam.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Na mimi naitwa Chitalula.
Chita Chita Lula.
Chitalula. Naam. Hawa ni vijana wangu.
Hapo ukiongeza tulio tayari na wewe. Lio Chita Lula.
Hawa vijana wangu. Sisi tunarudi Iringa, vijana wameamua kurudi Iringa kwa ajili ya kurudisha mpira kwanza. Kwanza ule mkoa kidogo kwenye soka sasa hivi umelala.
Umeshuka.
Lakini cha pili nadhani vijana wana shukrani kwamba wametoka pale, wanahitaji kuwawezesha, kuna watu wana mahitaji tofauti. Kwa hiyo wameamua vijana kurudi kuja kuleta kile ambacho wameokota huko wanakotafuta, kuwawezesha wale watu wenye mahitaji. Na ni kitu kizuri sana. Lakini mimi naamini ujio wao na wadau wote ambao mpo hapa leo, Iringa watajua umuhimu wa mpira ni. Mimi naamini mpira umeshuka kwa sababu watu hawajui umuhimu wa mpira. Leo uchumi ambao wametafuta kina Clement na Oscar huko walipo wanarudisha Iringa. Je, wakitokea vijana kama hawa 100 Iringa kutakuwaje? Kwa hiyo mimi kwangu niseme nashukuru kwa hiki ambacho nyinyi eti leo mmekuja kutusapoti, lakini pia niwashukuru wa vijana wetu kwa hiki wanachofanya. Tunaamini na vijana wengine wa Iringa watavutiwa na hii hali na wao kusogea zaidi ili kufikia katika haya malengo zaidi. Lakini pia naamini kutakuwa na ugeni mkubwa sana kutoka nje ya mkoa. Watakuja kuona talenti zingine. Naamini zipo talenti zingine pale, na watoto pia wakiona kuna watu wageni wengi huenda watachangamka wakapata fursa mpya. Mimi kwa kifupi sina la ziada, niwakaribishe sana wana Iringa na nje ya Iringa tarehe 12 mwezi wa 7 kuja kushuhudia talent na mastaa tofauti. Asante sana.